Na ni mimi Martin Godfrey Mhone, mtangazaji wako mashuhuri sana wa Breina Online Television. Niko na waziri wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye sekta yake ni ya watu wenye special needs. Na mama, unaweza kujitambulisha?
Naitwa Dorcas Chediel Gwilenza, ni waziri mstaafu wa mwaka 2021 22, waziri wa jinsia na makundi maalum.
Okay. Ndio. Ndio. Asante sana mama Dorcas. Katika uongozi wako lazima kuwe na changamoto nyingi sana ambazo umezipitia, na tunataka kujua ni changamoto gani ambazo umezipitia mpaka siku hii ya leo.
Yeah. Changamoto ambazo nimezipitia hasa nikienda moja kwa moja kwa sekta ya kijinsia ni changamoto ya wanafunzi, ile ari ya kutaka kujua kuhusu jinsia, kwa sababu mentality ya watu wengi hasa vijana wa kiume wanadhani jinsia ni ya kike peke yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana kujaribu kumobilize wanaume na wanawake, kuwapa wote ile
Ndio. Elimu.
tuseme skills au kuwapa awareness kuhusu masuala ya kijinsia.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo.
Ndio.
Lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kulifikisha kwa wakati na kuwa mobilize wote na kujua kwamba ile jinsia ni kwa gender zote mbili, sio ya kiume peke yake.
Na lazima kwenye changamoto lazima kuna mafanikio ambayo umeyafika.
Ya kike peke yake. Yeah.
Sababu huwezi kaingia kwenye uongozi bila malengo tunaposema.
Yeah.
Kwa hiyo ni mafanikio gani katika sekta yako ambayo umeyafika?
Makubwa ambayo najivunia nayo mpaka sasa kufikia hii tamati ya uongozi wetu, kwanza ni upatikanaji wa vifaa kwa watu wenye mahitaji maalum.
Ndio. Ndio.
Tunaishukuru sana Wizara ya Elimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mfuko wake wa ustawi kwa jamii wameweza kutupatia vifaa mbalimbali kama bajaji, tablet ambazo watu wenye mahitaji maalum watazitumia.
Ndio.
Kwa hiyo among the achievement nashukuru sana kwa hilo.
Ndio. Ndio.
Lakini fanikio jingine ni kuhusu awamu hii elimu ya jinsia imetolewa sana, na tunashukuru pia UNESCO na chuo kupitia Comprehensive Sexuality Education wanafunzi wamejua sana kuhusu jinsia.
Ndio. Ndio. Na umestaafu leo kama bunge lilivyovunjwa, lakini bado ni mdau wa serikali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio. Sasa swali langu ni kwamba lazima uwe na maono na serikali ya mwaka 2022 mpaka 2023. Wewe unaona nini?
Naona mafanikio makubwa kwa sababu misingi mingi imewekwa na viongozi wa sasa.
Ndio.
Kwa kila watakapokuwa wanaenda wakitumia ile misingi vizuri, wataachieve kuwapa wanadaruso huduma nzuri.
Ndio. Ndio. Na una neno lolote kwa ajili ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hasa kwenye sekta ya special needs?
Yeah. Okay. Kwenye sekta ya special needs na jinsia, kitu kikubwa ambacho natamani kuambia wanafunzi, ile ari ya kujifunza kuhusu jinsia inabidi wawe nayo ili kuifahamu jinsia na kuhakikisha kwamba wanaume na wanawake wanakuwa na usawa katika jamii. Lakini katika upande wa watu wenye mahitaji maalum, ninawaomba umma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanafunzi, kuwapa ushirikiano watu wenye mahitaji maalum ili mazingira yao ya elimu yawe salama kwao na kuwe kuna ushirikiano mzuri sana.
Asante sana ndugu waziri mstaafu na hongera sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Naam, ni mimi mtangazaji wako Martin Godfrey Mhone. Ni hapo awali nilikuwa na waziri wa special needs na jinsia. Endelea kuwa nasi kwenye mahojiano haya.